Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yep.
Harmonize yuko Ethiopia.
Mm.
Ya, amepita kule katika safari ya kutoka Marekani kuja Bongo.
Mm. Yep.
Na anasema manake unaweza kuona wasanii kila sehemu yake akifika anigeuza kuwa fursa.
Ya, inaonekana
Na jamaa amefika pale afanye kwanza wimbo kwanza.
labda ilikuwa ni mchongo ambao ulikuwa kutoka una siku kwamba nikitoka huku utapitia huku nitafanya kile hiki, kwa sababu inaonekana tiketi yake hiyo alikuwa anatakiwa ashukie Ethiopia, ni kutoka Marekani Ethiopia, kwa sababu ndio hivi nakuja hivi Ethiopia inaingia Bongo. Kwa hiyo mshikaji akasema kwamba mimi nachili hapa, alafu tena kesho tena nitakata nyingine nichore tena nyumbani. Kwa hiyo akamfikia Ethiopia kwa sababu alikuwa na ahadi na washikaji
Manake nyimbo hii ndo itakuwa albamu yake ile ya Arizona. Anazidi kuifanyia kazi.
au amshirikishwa vitu kama vile, yote inawezekana kwenye Arizona au kwenye nini, au mshikaji kwa amemuomba afanye collab, kwa ameenda kumalizia mamishimisha au mwenyewe ameenda kumfuata mshikaji wafanye kazi, unajua zile yote inawezekana. Kitu kikubwa sana. Wanafanya mambo ni bulbul, mambo ni burudani. Okay.
Da, haya bwana. Wasanii wanafanya kazi sana. Mimi kumbe mimi siwezi.
Yeah. Kufanyaje?
Wanafanya kazi jamaa.
Kawaida tu sijui, yani kama ni sehemu yako ya kazi unaona tu ni kitu chepesi. Alafu siku hizi mistari sio migumu kama vile zamani, mnajitest, yani unakaa unatafuta yani ile vina ya kati na mwisho, mara nini nini, nateseka mara kule mwishoni na nini, yani mambo yanakuwa unakuwa mnakaa mnaanza kufikiria kuandika wimbo moja.
Ya jamii.
Siku hizi mtu anaandika wimbo ndani ya dakika 20 ameshamaliza, ngoma imekamilika, anaanza kuimba nini, wanasema hapa tubadilishe tuweke hivi ni nini, lakini chepesi.
Mara zamani alikuwa anasema mara unafanya research kwenye jamii.
Kwamba unafanya nini? Yani zamani muziki ni kazi. Zamani kulikuwa uandike kitu ambacho yani watu kidogo yani wakielewe kwamba siku hizi mtu anasema unaweza kupiga tu ukawa unapiga tu makelele, oyo oyo, piga chini tena, oyo oyo, tunawakanyaga tena, oyo, ngoma inaisha. Sasa hapo sikiza hakuna kazi yoyote.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambazo Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kuziposta akiwa huko
Addis Ababa, Ethiopia.
Addis Ababa Ethiopia.
So look, I'm in Addis Ababa, Ethiopia, link up with the king. What's up? What's up? What's up? What's up? We're gonna do this for the East Africa, for the culture, you know, we do this. Hey, Batman, what's good? Yeah, man, let's do this. Link up with my G in Ethiopia. We do this for East Africa, man. East Africa to the world.
Yeah.
Afro East to the fucking world. What we got? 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 We got?
Good, my brother. Bonne boy.
Hey, we in the beauty. We in the beauty of it.
Naona Harmonize anachapa Kiingereza kama nini?
Kawaida yake.
Anawatishia wa miamba nini? Miamba wanacheka tu.
Watajua wajui mwamba alikuwa Marekani, kwa hiyo inabidi amwage ngeli mwanzo mwisho. Harmonize bana. Kibongo bongo hapa sidhani kama kuna msanii anamfikia mshikaji. Kibongo bongo hapa Harmonize Kiingereza sidhani kama kuna mtu anamfikia. Unajua Harmonize anachokifanya, muda mwingi anaongea Kiingereza sana. Hata kama akija Tanzania, atafika hapa leo, atafika baadaye mimi naamini. Alikutana na mameneja wake, ile WhatsApp was popping, yani uzungu mwingi sana. Kwa hiyo ni mwamba fulani ambaye Kiingereza yeye.
Msikia hapa anasema.
Addis Ababa, Ethiopia, link up with the king. What's up? What's up? What's up? What's up? We're gonna do this for the East Africa, for the culture, you know, we do this. Hey, Batman, what's good? Yeah, man, let's do this. Link up with my G in Ethiopia. We do this for East Africa, man. East Africa to the world.
Yeah.
Afro East to the fucking world. What we got?
Sema ndo hivyo. Nanili nimsikia siku moja bwana mwalimu wa Kiingereza ambaye alikuwa anamfundisha Diamond.
Okay.
Nadhani ndo aliwafundisha hata watu wanasema.
Na wote hao, wote hao.
Alikuwa anasema kwamba unaponifuata kukufundisha Kiingereza kuuliza unataka Kiingereza kipi? Unataka Kiingereza iki official au unataka Kiingereza cha kisanii?
Okay.
Kiingereza cha kisanii ndio hiki.
Okay.
Sasa Harmonize inavyoonekana ni kwamba alikitaka Kiingereza cha kisanii na akakifanyia kazi Kiingereza cha kisanii, na sasa hivi Kiingereza cha kisanii kimekaa.
Na Kiingereza cha kisanii hicho ndio Kiingereza cha Marekani, yani kile cha swag nini vitu kama, kwa sababu ile official language ambayo ni ya Kiingereza cha Uingereza ndio utasikia it's better to do this, lakini Marekani kama it's better, you know, it's better, yani ma better badala ya better inakuwa ni better.
Yeah, of course.
The doing is I gotta do this, you know what I want saying this first time I gotta meet you, you know, this guy is beautiful. Uzungu unakuwa ni mwingi sana kama Harmonize tu yani. Kama Harmonize hapa anachemka.
Eh?
Kwangu anachemka vibaya sana. Sema toka tupendi kuongea ama Kiingereza nini, tuamua tudumishe Swahili Nation straight to the world. Kwa hiyo lakini mimi Kiingereza niko vizuri.
Kama Harmonize
Hapa kwangu hakai. Hakai hata kidogo yani. Tanzania hapa nadhani sidhani kama kuna mtu akunifikia lugha ya Kiingereza, sidhani.
kipi?
Yani yeah?
Kipi?
Chote. Si American, si official ni nini, mpaka ile nanili cha Nigeria mimi napiga vyote vile. You know go adu Davido. Kwa ni
Davido jana bwana alijilambia milioni kama 500 na ushe.
ya karibia 600 hivi jana kwenye nyakati zake zile, nikaona kina Lukamba na wenyewe wametaka challenge na wenyewe wakawa wanatumia 100 100. Akasema nchi unaijua wewe.
Shilingi 100.
Akatumia 100, imethibitishwa M-Pesa imetuma kwenda kwa, nikaona wewe ndugu yangu, hizo challenges za watu ambao wako mambele, wewe huwezi.
Mtu mmoja anasema kwamba mwenye nacho kweli anaongezewa.
Yeah, or just for short time mtu anaingiza pesa hizo tu yani kwa utani.
Kwa kumbe yani anaweza hata akasema bwana mimi nataka Rolls Royce na nataka kutoka kwa wasanii hao bwana Diamond nichangie nataka kununua Rolls Royce. Bwana Patraki nichangie nataka kununua Rolls Royce mwanangu na mimi.
Sasa jiulize hapo kama milioni 600 sijini, milioni 600 kwenye Rolls Royce ambao wanasemaga mara ni B1 B2, si mtu kidogo tu hapo imepelea, anaweza kaenda kushangaa, anaenda kuvuta mkoko wa maana. Kwa hiyo ni yote inawezekana yani.
Sema ufanye hivyo huku unajua kabisa na mimi aga niko fresh kwa wenzangu.
Yeah, manake peace hata mwenyewe anasema kwamba hivi, anasema kwamba rafiki, ishi vizuri na watu. Anasema, ameandika sasa kwamba ishi vizuri na watu utafanikiwa katika maisha. Ishi vizuri na watu. Kwa sababu kwa muda mfupi huo tu, yani kwa sababu anaishi peace na watu, hana noma na watu, nini kaweza kumake hizo hela zote for short time. Na hii challenge itakuja, waweza akawa mtu wa kwanza ambaye ameanzisha, atakuwa anamwiga watu wengi sana. Shangaa wazungu sasa, hii Chris Brown, take the money for party. Kwa hiyo manake mshikaji kaweza sana. Harmonize akiwa ndani ya Ethiopia, leo tutamwona ndani ya mjengo Tanzania anaingia, na huu ni wito kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amemwambia njoo kijana wangu, kuna mishi ya kiserikali inabidi tufanye. Kwa hiyo mwamba atakuwa Arusha tarehe 23, tarehe 20 na ngapi? 23 eh? Watakuwa Arusha kule mwezi huu anaenda kukinukisha kule. Kwa hiyo mwamba yuko Ethiopia, lakini asije yuko atakuwa kwa air, ameshafika Bongo Bongo kuelekea nyumbani. Mapokezi kama yote. Na sisi tunasema kwamba karibu sana jeshi, tuendelee kukimbiza, tujenge taifa letu la Tanzania to the world. Kama unavyosema, Tanzania to the world, ijulikane kimziki na kila kitu, tuweze kufanikisha kwa wakati. Tunashukuru sana vijana wetu wapambanaji.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hello.